Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, karibu sana kwenye Sport Center, sehemu pekee ambayo mimi na wewe tunakutana kwa ajili ya kujuzana machache kati ya mengi ya kimichezo yaliyofika mezani kwetu. Na stori inayotufungulia pazia leo kwenye Sport Center ni kuhusiana na NASSIB RAMADHAN aka Pacman wa Bongo. Bondia mkongwe NASSIB RAMADHAN amesema kiu yake kubwa ni kurudiana na Juma Choki ili alipize kisasi na kurudisha heshima na ufalme wake ambao ulipotea Juni 29 mwaka 2024 pale katika viwanja vya Posta kwenye pambano la Dar Boxing Derby.
Nilikuwa naitamani sana mechi ya mimi na Ibra Class. Kwa hiyo namtamani sana wa kurudiana naye ni Class wa kwanza. Kitu ambacho mimi naitaka kwa Ibrahim Class, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kutaka kulipiza kisasi, unajua eh? Kwa sababu alishapata matokeo kwangu na mimi yani nina hamu tu ya kutaka kuwafanya mashabiki zangu waamini kama Class ile mechi ya kubahatisha, kwa sababu raundi ya kwanza mimi nilipata cutting. Tuligongana vichwa nadhani, na yeye kutokana na nywele zilinikata mapema tu raundi ya kwanza, na mikwaju ilikuwa la raundi 10. Kwa hiyo mashabiki zangu hawakuamini kama Class alishinda kihalali. Ni fight nzuri, ni fight ambayo ina upinzani, sio rahisi kwangu mimi wala sio rahisi kwa Class. Ni pambano ambayo ina mvutano na mimi nishazoea kucheza mapambano magumu. Ndio maana fight yoyote ngumu ukiniletea mimi, kwangu mimi naona rahisi, kwa sababu nishazoea kucheza na siwezi kukuambia eti mimi huyu simtaki niletee yule. Vitu ambavyo mimi sijakulia hivyo. Mimi nimetangu naanza ngumi nakutana na mabondia wakali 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 mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo hata ukiangalia rekodi yangu, nimepiga mabondia wakali hapa Bongo, nimepigwa na mabondia wakali hapa Bongo. Nimetoka kupoteza game na Choki, lakini haikunifanya nionekane mimi sijui, imenifanya nionekane najua, kwa sababu Choki ana uwezo, anajulikana, ni bondia mzuri, lakini jinsi nilivyoonyesha uwezo wangu watu wengi hawakuamini kama mimi ule uwezo nitauonyesha kwa Juma Choki, kwa sababu Juma Choki mimi ni mzuri, nimemzidi kila kitu, lakini Juma Choki kutoka na yeye anaonekana bado kama ni mdogo. Ingewezekana ingekuwa fight yangu ni ngumu sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimeonyesha uwezo mkubwa sana ambao hata yeye mwenyewe akikaa anaona blaza, da mwanangu, nimekutana na mechi zote, lakini mechi kwangu ilikuwa ngumu sana.
Mbali na Choki, Nassib pia anatamani kupanda ulingoni kwa mara nyingine tena dhidi ya Ibrahim Class Mawe, na baada ya kumalizana na wawili hao basi atakuwa amelipa deni lake kwenye boxing. Na stori yetu ya pili leo kwenye Sport Center ni kuhusiana na Dr. Khadija ambaye ameshinda tuzo ya mwanamke wa nguvu. Daktari kutoka shirikisho la ngumi za kulipwa nchini TPBRC, Dr. Khadija Hamis ameshinda tuzo ya mwanamke bora wa nguvu kwa mwaka huu wa 2024, tuzo ambazo zimetolewa usiku wa Novemba mosi mwaka 2024 katika ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Dr. Khadija ameshinda tuzo hiyo katika kipengele cha daktari bora anayetumikia mchezo wa ngumi za kulipwa ambao umekuwa na purukushani nyingi za wanaume. Bongo Boxing Safari tumefurahi kwa Dr. Khadija kushinda tuzo hiyo akituwakilisha vyema wadau wa mchezo wa masumbwi, na tumeona tumtafute azungumze furaha yake baada ya kupewa heshima hiyo. Na stori yetu ya tatu leo kwenye Sport Center ni ukumbusho kuhusiana na matukio ya kimasumbwi ambayo yalitokea miaka ya nyuma lakini yalifanyika ndani ya mwezi huu wa Novemba. Jana Novemba 5 mwaka 2024 ilitimia miaka 30 tangu George Foreman aliyekuwa na umri wa miaka 45 kwa wakati huo alivyotikisa ulimwengu wa ndondi kwa kumbwaga Michael Moorer huko Vegas na kuwa bingwa wa dunia wa uzani wa juu kwa mara nyingine tena. Pambano hilo lilichezwa Novemba 5 mwaka 1994 katika ukumbi wa MGM Grand Paradise, Nevada, ambapo Foreman na Moorer walikuwa wakiwania mikanda ya ubingwa wa WBA na IBF kwa uzito wa juu. Mwisho wa pambano hilo la raundi 12, Foreman alipata ushindi mnono wa KO katika raundi ya 10. Foreman ambaye kwa sasa ana miaka 75 anashikilia rekodi ya kuwa bingwa wa dunia mwenye umri mkubwa zaidi kwenye ngumi za uzito wa juu, rekodi ambayo imeendelea kudumu mpaka sasa. Na stori yetu ya mwisho leo inayotufungia pazia kwenye Sports Center ni kuhusiana na mchezaji Simon Msuva ambaye amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa mara nyingine tena kitakachoingia kambini kesho Novemba 7 kujiandaa na mechi mbili za mwisho za kufuzu AFCON dhidi ya Guinea na Ethiopia. Msuva alizua taharuki baada ya jina lake kukosekana kwenye listi ya wachezaji walioitwa kucheza dhidi ya Kongo na Ethiopia ambapo miongoni mwa waliotoa maoni yao juu yake ni mshambuliaji wa DR Congo Fiston Mayele. Akitangaza kikosi leo, kocha mkuu wa Taifa Stars Hemedi Morocco amesema kitu kikubwa anachoangalia ni kiwango cha wachezaji, ambapo awali Msuva hakuwa na timu na ndiyo maana hakuweza kumuita kwenye timu ya taifa.
Tutakuwa na Ali Salim Club, Beri Foba Azam Sports Club, Mohamed Hussein Mwaikenda Azam, Pascal Msindo Azam Yanga, Bakari Nondo Yanga, Dickson Job Yanga, Abdurazak Hamza Simba, Haji Mnoga Salford City Uingereza, Adolf Mtasingwa Azam, Habib Alidi Singida, Himid Mao Talat El Geish Misri, Mudathir Yahya Yanga, Faisal Salim Azam, Suleiman Mwalimu Fountain Gate, Cripian Kachwele Vancouver Whitecaps Canada, Clement Mzize Yanga, Mbwana Samatta POK FC Ugiriki, Kibu Dennis Simba, Nasoro Sadun Azam na Abdalla Saidi KMC.
Na hayo ndiyo machache kati ya mengi ya kimichezo yaliyotufikia mezani kwetu siku hii ya leo Novemba 6 mwaka 2024. Endelea kukaa karibu na Bongo Boxing Safari, lakini kwa maoni, ushauri tuandikie pale kwenye ukurasa wetu wa Instagram Bongo Boxing Safari _. Endelea kuenjoy Bongo Boxing Safari kupitia Azam TV.